Zinazosababisha maombi kukosa majibu. Ni kweli, ni kweli. Yawezekana umeomba na kufunga sana, but no answer, hujaona majibu. Vigezo vyote vya dini navyo umetimiza, but no answer, hujaona majibu. Wenda shida ikawa ni imani, japo mbele huoni dalili. Kumbuka kazi ya imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Weka imani kwa mambo yako, hapo ndipo utafanikiwa.
Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani. Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani. Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani. Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani.
Yapo majaribu yanayouchoma moyo, maswali yasiyo na majibu wajiuliza. Inafikia wakati unahisi hakuna Mungu, huyo ni roho mchafu amekuingia. Kemea tu kwa jina la Yesu, songe mbele.
Changamoto hazina budi kukufata, kwani hata majaribu ni sababu ya kukuinua wewe. Pambana kwa imani,
Nawe ni mshindi siku zote.
Pambana kwa imani.
Umezulumiwa mali zako, kisa wao wanajua sheria. Tena umefukuzwa kazini kwa sababu za kusingiziwa. Acha mwanadamu akubeze ili Mungu apate kujitukuza. Acha mwanadamu akucheke ili Mungu apate kujitukuza. Na kusihi mtazame Mungu, yeye ndiye atafanya njia. Na kusihi mtazame Mungu, yeye ndiye atafanya njia.
Ondoa mashaka, Mungu yu pamoja na we, hawezi kukwacha upotee.
Ondoa mashaka, Mungu yu pamoja na wewe.
Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani. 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 Na hapo ulipo utavuka, pandisha imani, pandisha imani.
Mapito lazima uvuke, ni kiwango chako, lazima uyavuke. Utavuka, lazima uvuke.
Pandisha imani.